Watu wengi sasa hivi hawapendelei kwenda mahotelini kwa sababu restrictions ambazo zipo mahotelini ni kubwa kulinganisha na zile ambazo zipo kwenye short term rentals. Na watu wengi wanakuja wakiwa na familia zao, ndugu jamaa na marafiki, wako group kubwa, wanahitaji kula. Let's say mtu anataka apike, mama anataka kuwapikia watoto wake chakula vizuri. Hotelini mostly you have to just order. Si nadhani kuna motels chache au hotel chache ambao binafsi labda sizijui ambazo zina majiko ndani. Other than that, inabidi wa order au wachukue vyakula vyao kutoka hotelini and it's usually expensive. So most people sasa hivi wanacho prefer ni kwamba wamekuja kwenye AirBnB tuseme kama hii hapa. So hii hapa ni a duplex. Duplex ambayo ina 4 bedrooms, iko Mikocheni, location nzuri, ina swimming pool, jiko kubwa, sebule kubwa. Kiufupi hii duplex ni kimbilio la wengi. Watu wengi wangependelea kukaa hapa kwa sababu ya namna ilivyo luxurious. Na watu wangependelea hapa kwa nini? Kwa sababu wanapata a lot more than they can get in a hotel. The space, the kitchen, the ambience, the host mwenyewe ambaye anawahost na kuwahudumia na kuwafanya wajisikie kama wako nyumbani. In short, the whole experience is totally different from a hotel.